Miaka 400 tangu Waafrika wa kwanza wafike Marekani kama watumwa, utumwa unaendelea kuwa doa katika historia ya Marekani. Biashara ya utumwa ilisafirisha mamilioni ya Waafrika kuvuka bahari ya Atlantic kuja Marekani kaskazini. Waliowasili wakiwa hai pamoja na vizazi vyao walijikuta katika utumwa kwa zaidi ya karne mbili. Mwandishi wetu Chris Simpkins anaripoti kuhusu athari za utumwa na pia jinsi ulivyojenga Amerika ya leo. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti kamili.
This is where it is, right?
This is the DeWolf Family Cemetery.
James DeWolf Perry anamzungumzia mmoja wa mababu zake ambaye alizikwa hapa katika mji wa Bristol, jimbo la Rhode Island. Katrina Browne, binamu yake, pia ni kizazi cha familia ya DeWolf.
James DeWolf and his extended family.
James DeWolf na familia yake walileta zaidi ya Waafrika 12,000 waliovushwa bahari ya Atlantic, na huenda vizazi vya Afrika hao vinafikia watu nusu milioni ambao wanaishi Marekani kwa sasa.
Safari hiyo ya kuvuka bahari ya Atlantic kuja Marekani na visiwa vya Caribbean inajulikana kwa jina la Middle Passage katika lugha ya Kiingereza.
So one of the great ironies of Rhode Island.
Moja ya utatanishi mkubwa kuhusu jimbo la Rhode Island ni kwamba lilianzishwa kutokana na uhuru wa kidini, lakini tuliingia kwenye biashara ya utumwa na kuwa viongozi wakubwa katika biashara hiyo.
Na makanisa pia yalihusika.
Church particularly in Rhode Island profited directly.
Kanisa hasa hapa Rhode Island lilifaidika moja kwa moja na biashara ya utumwa. Kulikuwa na watumwa waliomilikiwa na taasisi za kueneza dini za kanisa la Anglican hapa Marekani.
And what's exciting about this list is that it's something.
Mwanahistoria Keith Stokes anasema wafanyabiashara wa Rhode Island walilipia meli ambazo zilileta zaidi ya watumwa 100,000 Marekani.
Between 1705 and 1805,
Kati ya mwaka 1705 na 1805 kulikuwa na meli zipatazo 900 ambazo zilianza safari zake Rhode Island hadi visiwa vya Caribbean na kurudi Rhode Island na watumwa wa Kiafrika ambao tayari walikuwa katika visiwa vya Caribbean. Iliitwa Triangle Trade au biashara ya pembe tatu.
Biashara ya utumwa ikawa uti wa mgongo wa uchumi wa Marekani.
All of this was tremendously important in building the economy of the North.
Ilikuwa biashara iliyojenga uchumi wa eneo la kaskazini na Marekani hii ya sasa. Wakati wa enzi ya ukoloni, biashara ya utumwa ambayo ilitoa nguvu kazi katika mashamba makubwa Marekani na Caribbean iliwezesha mafanikio kiasi kwamba makoloni yalipata nguvu ya kujitenga na dola la Uingereza.
Wakati wa kifo chake mwaka 1837, James DeWolf alikuwa mtu wa pili kwa utajiri Marekani. Baada ya jimbo la Rhode Island kupiga marufuku biashara ya utumwa mwaka 1787, mpwa wake aliendeleza biashara hiyo kwa njia za magendo. Katika mashamba makubwa kusini mwa Marekani, watumwa wa Kiafrika walileta ujuzi na uzoefu hasa katika kilimo cha mpunga, tumbaku na pamba. Na pamba ndiyo iliyoneemesha viwanda vya nguo kaskazini mwa Marekani, ikiwa ni pamoja na jimbo la Rhode Island, na kuleta utajiri mkubwa nchini humo.